Salama kabisa.
Uso wako unajionyesha kama vile umefurahishwa na matokeo ya Yanga.
Ni kweli kwa sababu ni ushindi mzuri, goli moja tumefunga, ni kweli ni machache lakini pia ni ushindi.
Umeridhika na kiwango cha Yanga hii leo?
Nimeridhika japo kipindi cha kwanza sikuridhika, nilikuwa na wasiwasi. Pale katikati tulikuwa tumepoteana. Sidhani kwa sababu labda Khalid Aucho hakuwepo au Aziz Ki, lakini mimi nilichoona wachezaji waliokuwa wamewareplace wale pia nao ni wazuri.
Wewe unahisi Mazembe sehemu gani mliweza kuwashinda hii leo?
Hii leo tumeweza, nao walikuwa na mpira mzuri, ila tumewashinda kipindi cha pili, wao ndo walipoteana kidogo. Sisi tumemiliki kipindi cha pili mpira vizuri na tumetumia, na ndio maana nafasi ambazo wao hawajatumia zingekuwa zile nafasi ni za kwetu sisi, basi tungeshinda vizuri. Yale yote kwetu yalikuwa ni magoli.
Wanasema kwamba TP Mazembe hii sio ile Mazembe ambayo ya miaka 4 iliyopita, ni Mazembe ambayo imekuwa doro dhufu la hali. Wewe kwa kauli hii, ni Mazembe hii unavyoiona au ni Mazembe uchumi wao umeshuka na hata viwango vyao uwanjani vimeshuka?
Mimi Mazembe nayejua ni hii, lakini kwa Yanga sasa hivi ina quality ya wachezaji wenye uwezo bora. Kwa hiyo sasa hivi sisi TP Mazembe tulipowazidi ni quality ya wachezaji, lakini ni ile ile.
Ni ile ile Mazembe, jina ni lile lile, lakini hata wachezaji sio wale ambao waliokuwa wanaifanya Afrika kuwa kubwa zaidi.
Ni kidogo ila sio sana.
Kiwango cha Metacha Mnata hii leo ni mchezo wake wa kwanza kimataifa, lakini tumeona ubora wake. Neno moja kwa Metacha Mnata.
Nampongeza, ameonyesha kiwango kizuri, pia nampongeza sana, ameonyesha kiwango kizuri, lakini najua makipa wetu wa Yanga wanaonyesha kiwango kizuri kwa sababu wana kipa bora pale Diarra ambao anawapa hata utaalamu kidogo. Unajua unavyoangalia mtu anachofanya kidogo na wewe unapata unajifunza. Kwa hiyo makipa wa Yanga wana, yani tuseme wana faida ya kukaa na kipa wa kimataifa mzuri na wanapata uzoefu wake na uwezo wake.
Bado mpo kileleni mkiwa na alama 13, magoli 5 ya kufungwa na kufungwa. Nyie bado mpo kileleni pale. Mchezo wa baadaye US Monastir dhidi ya Real Bamako unaweza kuja kutoa taswira kwamba nyie kuongoza kundi ama US Monastir kuwepo pale juu. Kiwango hiki cha Yanga cha leo, tuione Yanga nusu finali au finali?
Mimi naiombea tuione fainali, ikiwezekana tuione nusu fainali, ikiwezekana hata fainali pia, kwa sababu mimi najua wachezaji ambao tunao, quality ya wachezaji kidogo wanaweza wakatupeleka. Haijalishi tunaenda kukutana na timu kubwa au zenye uwezo mkubwa, lakini tuna uwezo wa kufika hadi fainali.
Nipo na ndugu yangu mwingine hapa. Ndugu vipi?
Fresh, leta habari.
Amani ipo?
Ama nipo, simuona ndugu zetu juzi.
Sawa. Anayekutazama hivi sasa anahitaji kufahamu jina lako ni nani?
Mimi naitwa Fadhili Musa. Ukipenda niite Man B au Baba Ikram.
Man B ama Baba Ikram. Kiwango cha leo hii Yanga umekionaje?
Kiwango kwenye upande wa kiwango kidogo, unajua walikuwa wanacheza kwa kurelax. Na ukicheza kwa kurelax, unajua unacheza vile unavyosema bwana hiki kitu ni cha kwangu. Kivyo vyote matokeo yoyote yatakayotokea, lakini kwa kulinda heshima. Kwa kulinda heshima ukasema ngoja kwanza ili hawa TP Mazembe wasituone kwamba bwana walitufunga kwa bahati mbaya, ngoja tuwapige kimoja, alafu turelax vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kombe naliona kabisa linakuja Tanzania.
Linakuja Tanzania.
Kombe la shirikisho brother linakuja Tanzania, naliona.
Kwa kiwango hiki hiki cha leo Yanga.
Sio cha leo. Leo wamecheza kwa kurelax, nielewe vizuri. Leo wamecheza kwa kurelax, Yanga wamecheza kwa kurelax, hawajaitaka mechi. Mechi hawajaitaka. Wamecheza, yani wamecheza kwamba bwana tushafuzu, isipokuwa litakalotokea lolote, ingawa kwamba lengo ni tukae kileleni. Yes. Ila Yanga naona kabisa kombe la shirikisho linakuja Tanzania.
Kiwango cha Metacha Mnata Boniface hii leo umekionaje?
Metacha anakuja. Metacha brother anakuja. Ni yule Metacha ambaye mwanzo alikuwa Yanga, namuona.
Diarra ajipange hapa.
Bado. Bado kwa Diarra atabaki kuwa katika nafasi yake. Lakini Metacha anatuondoa hofu mashabiki. Kwa sababu unajua kuna muda ilikuwa inafika kunasema kweli Metacha, lakini leo Metacha ameonyesha kwamba Diarra asipokuwepo Metacha yupo. Hamna shida.
Kukosekana kwa Khalid Aucho, Djigui Diarra pamoja na kocha wenu Nasreddine Nabi ilikuwa tatizo kwa upande wenu?
Haijawa tatizo sana. Ingawa ni matatizo madogo madogo yanatokea kwamba angekuwepo fulani Lile pengo linaonekana. Angekuwepo fulani, lile pengo linaonekana. Kukosekana kwa Nasreddine Nabi, kukosekana kwa Khalid Aucho, kukosekana pia kwa Djigui Diarra. Pengo lipo, lakini timu umeiona. Timu umeiona.
Juzi Simba ilicheza kule Morocco.
Makolo. Makolo.
Wameshinda, wamefungwa goli tatu kwa moja.
Wameshinda wapi brother? Wewe Simba, mwanahabari, wewe Simba.
Goli tatu kwa usinitoe lini? Wameshinda goli tatu, wamefungwa goli tatu.
Brother, wewe ni Simba. Ngoja niwe mimi mwanahabari, wewe ni Simba.
Hapana.
Wewe sio Simba.
Yaani unanivuruga.
Maana naona umelazimisha wameshinda, wameshinda, wameshinda.
Unanivuruga.
Kolo ameshinda wapi brother?
Simba imefungwa goli tatu kwa moja.
Yes. Kolo.
Kolo unasema wewe. Mimi najua Simba imeshinda. Simba imefungwa goli 3-1. Kiwango chao kilikuwa bora zaidi. Na baadhi ya wadau wanasoka wapenda mpira wamesema kwamba Simba imeshinda vizuri lakini imefungwa. Leo Yanga imeshinda lakini imeshinda vibaya.
Kwa hiyo brother, yani wewe kabisa mimi umekaa darasani wewe ukasomea hii habari. Sawa. Yaani uwe bora alafu ufungwe. Alafu goli tatu.
Inatokea
Goli tatu uwe bora ufungwe goli tatu. Basi position hazina sababu kwenye ule mchezo wewe.
kufungwa kwenye kucheza vizuri na ball position vitu vitu tofauti. Unaweza kucheza vizuri lakini kuna baadhi ya makosa madogo madogo unaweza ukaruhusu, mwisho wa siku bado wakakuadhibu.
Kwa nini sasa usababishe kosa? Kwa sababu kosa ndio linakuadhibu.
Kwani finali ya mwaka 2012 Chelsea na Bayern Munich. Bayern Munich anaongoza ball position mwanzo mwisho, lakini mwisho wa siku Chelsea hakuwa bingwa.
Brother, mimi naona wewe mwanahabari wewe ni Simba. Tuongee habari za Yanga wala.
Kiwango chenu tunakifananisha na Simba ambacho wao wamefungwa, nyewe mmeshinda, lakini kiwango chenu hii leo kimekuwa doro. Sio Yanga ile ambayo tunakuwa tunaifahamu sisi.
Ila imeshinda. Kwa hiyo bado ilikuwa ni bora brother. Yanga ilikuwa ni bora.
Yanga imeshinda,
Huwezi kuwa bora ukafungwa. Yaani ukisikia Yanga ameshinda, alikuwa bora. Monastir ameshinda, alikuwa ni bora. Kolo kapigwa chuma tatu. Hamna ubora mzee. Kapigwa tatu hapa kwa Mkapa, tena mbele ya gari amerudisha Rivers.
tunaiona Yanga kufuzu hatua za mbeleni.
Na ndio maana nikakwambia mwanzo brother, kombe la shirikisho naliona Tanzania likiletwa na wanajangwani.
Hawa wa Yanga.
Hawa wa Yanga wanajangwani mzee.
Neno moja kwa Cedric Kaze.
Cedric Kaze namkubali. Cedric Kaze namkubali, ni bonge la kocha. Asipokuwepo Nasreddine Nabi, falsafa inatumika vyema. Fresh. Nafikiri Cedric Kaze umemwona alikuwepo hapa kabla hajawa kocha msaidizi mzee. Alikuwa kocha mkuu. Na mambo ulikuwa unayaona alikuwa anaenda barabara kabisa. Kwa hiyo Cedric Kaze nafikiri ni kocha ambaye hatuna mashaka naye. Asipokuwepo Nasreddine Nabi kama hivyo anakiendesha kikosi vizuri. Nafikiri Yanga iko bora. Sisi mzee asipokuwepo fulani bado matokeo ni yale, yani kukosekana kwa Aucho sababishi kwamba eti wewe ufungwi. Yani utapunguza labda idadi ya magoli lakini kipigo kipo pale pale. Brother, wajiandae tarehe 16 mzee.
16.
Yani wajiandae tarehe 16.